Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tusitendeane mabaya, tupendane. Vifo tunasema havizoeleki. Umesikia la Kariakoo ni kubwa kweli kweli. Mimi binafsi nikitoka hapa naelekea huko. Umeelewa eh? Hata kama nitapata fursa basi lazima na mimi nidumbukie nifanye chochote kitu. Kwa hiyo majanga haya yanayoikumba nchi tunasema ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuipangua, lakini ni vitu ambavyo vinasononesha, hususan la Kariakoo limesononesha zaidi. La huyu bwana kwa sababu ameumwa limesononesha, na ukisema kwamba kwa sababu kwa waliokuwa naye karibu utasema kwa sababu kaugua au wanajua alichokuwa kiumwa ni nini. Wale wengine walikuwa limekuwa la hafla mno, ndio maana kama limekuwa disaster yake imekuwa kubwa mno. Lakini mwisho wa siku wote wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awapokee, awapunguzie na adhabu ya kabri. Yes.
Swala la Kariakoo limekuwa kubwa, naweza nikasema pia, na imezua taharuki kubwa sana kwa baadhi ya watu. Labda neno gani ambalo unawaambia walioondokewa na ndugu zao, jamaa na marafiki, lakini pia hata wale watu wao wa karibu waliokuwa wakifanya nao biashara kwa pamoja, nini unawaambia kwenye kipindi hichi kigumu?
Msiba hauna kujipanga, ni dharura imetokea, na wapa pole wafiwa. Kuna watu wamepoteza watoto, ndugu zao, familia, lakini kubwa Mwenyezi Mungu awape subra kwenye kipindi hichi kigumu, kwa sababu ni nyakati kweli ngumu, kwa sababu ni msiba, japo tunasema ni msiba wa wengi, lakini kila mmoja umemgusa nyumba yake, basi umemuuma vile vile kama vile sio msiba wa wengi. Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu. Yes.
Sema pole sana. Anko, mimi nataka nikugusie kitu kimoja. Tumekuwa tuna desturi ya jambo linapotokea basi tunafanya masuala mazima ya kuchangisha. Tunachangisha ili mradi tumfikie mlengwa kwa kumpa pole ama kutoa chochote kile kwa ajili ya kumpooza kwenye kumfariji.
Kumfariji tunasema. Ndio tamaduni hizo.
Hii ni tamaduni ambayo tumejiwekea.
Ndio.
Hivi tamaduni inatakiwa iendelezwe kwa mtu yoyote ama inatakiwa?
Iendelezwe pale inapostahili, na nimesema hii ni jambo la dharura. Msiba ni jambo la dharura, ugonjwa ni dharura, sherehe ndo tunaipanga. Kwa hiyo masuala haya yenye udharura, kuchangiana, kusaidiana ndo utaratibu na ndio utamaduni. Na ndio inatakiwa tuwe hivyo, inatupaswa tufanye hivyo, tusaidiane, tuchangiane inapotokea jambo kama hili. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wamechangia. Siwezi kusema nimechangia nini, lakini kipo nilichokichangia katika hili janga la Kariakoo. Yes.
Lakini imekuwa tofauti labda kwa ndugu zetu ambao walipata nafasi ya kuchangia. Tunamuona Niffer, tunamuona Diva.
Hajafanya baya, nilijua nataka kufika huko.
Nilikuwa nataka tu nikuulize labda.
Ndio nasema hajafanya baya, ila kama akamfanya makosa ambayo yako nje ya utaratibu wa kiserikali na sheria za kimakosa zinavyomsema kama vile alivyotamkwa, atapewa maelekezo, na kama kuna kosa lina adhabu. Mimi binafsi naweza nikasema ni mmoja wapo au tuanza akasema namuombea msamaha. Umeelewa? Huenda akawa alikuwa hajui anachokifanya. Kama alikuwa anajua basi hiyo ni fumi lillahi, lakini kwa jicho la nje unaweza kusema yeye alikuwa anaonyesha kipawa chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Mimi ndio jicho langu liliona hivyo. Sidhani kama alikuwa na lengo lingine kwamba mimi kama fulani nitafanya hivi nipate hiki kikawasaidia hao. Kwa hiyo kama kavunja sheria basi ndio sheria zimesema kwamba amevunja. Kwa hiyo mengine yataendelea, tusubiri utaratibu utakaokuja. Lakini kama ni kosa vile bado nasema Mwenyezi Mungu na huo uongozi ambao umemuita yeye umsamehe. Bado binti mdogo anahangaika, yuko kwenye kujitafuta, lakini ile ni michango dhahiri shahiri kabisa, inaonekana kama alikuwa na lengo ya kuipeleka kule.
Lakini watu wamemshambulia, wewe unajiamulia.
Shambulio ni kawaida ukiwa unafanya jambo zuri. Si umemuona mwanangu Nasibu? Yote yule naye vile mimi namtaja yule, unapomuona yule binti, japo hili kosa kalitenda, hatujui kama ni kosa, actually tulite kosa, lakini naweza nikasema yule ni Diamond wa kike.
Chochote anachokifanya anashambuliwa. Okay.
Yule mtoto yule. Labda niishie hapo kuhusu hilo.
Kwa nini unamuita Diamond wake?
Ni Diamond wa kike yule.
Kwa maana kila anachokifanya ni lazima ashambuliwe.
Yule mtoto ni Diamond wa kike. Haijalishi, achana na hili lipite, lakini namuona huko. Yes.
Unamuona kwenye viwango vya Nasibu baadaye.
Anapanda siku hadi siku, ana kitu cha tofauti.
Lakini kuna baadhi ya watu walihisi kuwa kutokana na aliwahi kuambia kwa nini Fotu anachangisha alafu sisi tushindwe kuchangisha, kama alikuwa akimtaka kumshusha mwenzie hivi, ndio maana watu wakawa wanamshambulia.
Mimi hayo siyajui. Nalijua hiyo part kwamba alichangisha, imetokea bahati mbaya, mkono wa sheria ukamuita. Nafikiri kwanza tusubiri wa sheria ile inasemaje, lakini naamini kabisa lengo lake lilikuwa jema. Kama akakosea kama binadamu, tunaweza tunamuombea msamaha. Ni mtoto yule bado anahangaika, na yeye alikuwa anaonyesha power yake. Sasa power labda akaitumia vibaya tu, lakini hilo la Diamond wa kike kaa nalo.
Sawa, mimi nasema neno moja kwa hao wote ambao walijitolea kuchangisha na kuombea watu, unawaambiaje?
Kutokana na kipindi hichi kigumu?
Mwenyezi Mungu awalipe maridhawa, awalipe maradufu pale walikopunguza. Naamini watakuwa wametoa kwa wema, kama nilivyosema, janga ni dharura. Kwa hiyo wanapotokea dharura, basi watu wanapaswa kusaidiana. Umenielewa eh? Naamini hata serikali ikiokota cha huyo Niffer kikikabidhisha pale, bado msaada utakuwa ni yale, lengo lile limetimia. Au sio jamani? Tusaidiane. Tusichukue sana mambo ya Instagram, nani kasema nini, nani kasema nini. Tuangalie tu lile lengo la mtu alikuwa anataka kufanya nini. Mwisho wa siku atakuja naye atafunguka. Ndio.
Mimi niseme asante sana na pole kwa msiba.
Asante.
Baba, marehemu Fred unamfahamu vizuri, ulishawahi kukutana naye kwenye baadhi ya mikutano ama vikao vya Azam vile mnavyokutanaga?
Niwe mkweli na niwe muwazi, hapana, ni mtu ambaye simfahamu, nimeishia kumuona maisha yake ya kuigiza. Kikweli nilikuwa nampenda vile akiigiza, personality yake, umeelewa eh? Lakini sikubahatika. Kama tuliwahi kukutana basi tumeonana basi kusalimiana, lakini sina katika kumbukumbu zangu. Kifupi sina kumbukumbu yote ya kukutana na yule bwana na hatukuwa tufahamiani. Nilikuwa namfahamu kama mwigizaji. Na mimi pamoja na uzee wangu ule na upya wangu, lakini nimekuwa kama mwigizaji, lakini yeye kanitangulia na nilikuwa ninapenda sana vitu vyake. Yes.
Na pengine labda kwenye kazi zake ambazo amewahi kuzifanya, ni kazi gani ambayo unaikumbuka kaifanya hasa kwenye maigizo ambayo alikuwa akionyeshwa kwenye TV? Kuna Lawama, kuna Tandi nao pia alifanya, kuna kazi nyingi ambazo amezifanya. Kati ya hizo mbili ni kazi gani ambayo bado unaikumbuka na unasema kijana alikuwa kijana bora sana kwenye industry?
Naendelea kusema kwamba niwe muwazi tena. Yaani mimi nimeanza kumuona hivi juzi juzi baada ya mimi na mimi kuingia huko. Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa siangalie angalii kabisa vitu kama sitizami vitu vya unajua ile sio vijana, nilikuwa kama vile tulishakata tamaa na hii tasnia, umeelewa?
Vijana,
Lakini hapa katikati ilivyoanza kurudi rudi mpaka tunakuja kutafutwa na sisi, na mimi ndo nilikomuonea na yeye hapo hapo huyu marehemu. Lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi zake kwa uzuri, kwa ustadi. Na kama ulivyosikia CV yake, kumbe amesoma kabisa yeye sanaa. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya alikuwa ana deliver kwa wale waliomfundisha, wamemfundisha vizuri. Yes.
kupitia hizo kazi ambazo umezionaona kwa siku mbili tatu,
Yuko vizuri sana sana, yuko vizuri kwa sababu cha kwanza alikuwa na muonekano, lakini cha pili alikuwa sio mtu wa kubabia babia maneno. Yaani ni mtu ambaye unamuona kabisa na huyu anaenda kuvaa uhalisia. Umeelewa? Mimi na ugeni wangu kwenye tasnia, lakini naelewa nina jicho lile la tatu kusema kwamba huyu anaigiza, huyu sasa kauvaa uhalisia. Umeelewa? Katika vitu hivi kuna kuigiza na kuuvaa uhalisia uigizaji. Yule kidogo naweza nikasema alikuwa anaweza kuvaa uhalisia. Yes.
tukitazama kwa sasa hivi naweza nikasema nchi na tasnia imekumbwa na majanga ya kifo kwa ujumla. Tukiangalia tumetoka kuzika kama mwezi mmoja uliopita, alafu tukaja tukazika wiki mbili zilizopita. Tumekuja kukutwa tena na msiba wa kuporomoka kwa gorofa Kariakoo, alafu sasa hivi tunakuja kwa Fred. Misiba imekuwa ikitufuliza kwa namna moja au nyingine. Ongwe ni mtu mzima, naweza nikasema pia kutokana na hiki ambacho kinatokea, nini labda unahisi kinatakiwa tukifanye? Turudi sana kwa Mungu wetu, tumuombe Mungu, ama labda tunapewa maono, tutazame wapi tunakaribia kuenda?
Naona kama majibu yote umeshajibu wewe tayari. Huu ni ukumbusho tosha kwamba hizi nyakati zimefika, na sio ukumbusho tu, ndio inavyotakiwa tuishi. Tumkumbuke sana Mwenyezi